For my family. Praying for my family. We know that the festive season is a family time where people gather either in their nucleus family or in their extended family. And today, I want to teach you, and after teaching you, I'm going to commission you to go and take time and pray with your family. Praise the name of the living God. And I just want to help you on some prayer points that you can be able to use as you pray for your family. Because our Father is a supernatural prayer answering God, people who are part of God's family pray for miracles. Bwana pewe sifa. And that is why I'm saying you should not go empty-handed. And also, some of us, I know we have so many plans. Unanunua kambuzi, vitu nyingi unataka kwenda nazo wakati wa holiday, lakini ningetaka uende na roho ya maombi na imani ya kwamba kuna jambo Mungu atatenda katika jamii yenu. Bwana asifiwe sana. Jesus spoke with his disciples in Matthew chapter 10, verse 1. And then I'm going to jump to verse 7. Matthew 10, verse 1. The Bible says, he called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out evil spirits and to heal every disease and sickness. Let's go to verse 7. He told them, as you go, preach this message. The kingdom of heaven is near. Verse 8, heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Freely you have received, freely give. Praise the name of the living God. Hallelujah. It's like Jesus was telling his disciples, the same stuff I have been doing, I want you to go and do the same. You know, Jesus went everywhere doing good, healing them that were sick and delivering them that were oppressed by the power of the enemy. The Bible says, if books were written of everything that Jesus did, there would be no space to keep those books. That means when Jesus was here on earth, he did so much. He manifested the supernatural. And he desired that his disciples are going also to manifest the supernatural. Bwana pewe sifa. And that is why I'm commissioning you to go and pray with your families, because that is a commission that we have been given. Bwana pewe sifa. Let me make this statement that it is abnormal for a Christian not to have an appetite for the impossible. It is abnormal. A real Christian will always have an appetite to see impossibilities becoming possible. We can also say that every Christian in their spiritual DNA, they should hunger for the supernatural. They should hunger for the impossibilities around them to bow in the name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Remember, I'm saying a Christian, not just a religious person, because the disciples were first called Christians in a place called Antioch. And this is the same place. After people watched them and they saw that they were Christ-like, they were doing the same things that Jesus was doing. They were called Christians. If you read the Bible in the book of Acts, chapter 4, verse 29, the Bible says, now, Lord, consider their threats and enable your servants to speak your word with boldness. Verse 30, stretch out your hand to heal and perform miraculous signs and wonders through the name of your holy servant, Jesus. Praise the name of the living God. The early church was praying for miracles, for healing, for signs, for wonders. Because a true Christian, in your DNA, praise the name of the living God, it is written that there are no impossibilities with your God. Praise the name of the living God. So there is a hunger from deep inside every true believer to see miracles happening. And that is why the enemy knows that because there is a hunger for every true Christian to see miracles happening, there is a lot of deception today through false miracles. But when you see the counterfeit, the real is coming. Praise the name of the living God. And I command you in that name, as Jesus commanded his disciples, go and heal the sick in the mighty name of Jesus. Go and pray for the impossibilities in your family in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Hallelujah. Let me give you three prayer points ambazo unaweza kuomba na jamii yako. Three prayer points. Number one prayer point that you can pray with your family, either the nucleus or the extended family, is a prayer of dedication. Prayer of dedication. Dedicating the family to God. The Bible says in Joshua chapter 24 and verse 15, the Bible says, "But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourselves this day whom you'll serve, whether the gods your fathers served beyond the river, or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord." Joshua dedicated his family to serve the true God. Praise the name of the living God. You know, Abraham, before he was called by God, they were worshiping other gods. Bwana apewe sifa. So ni kumaanisha kwamba mababa za Ibrahimu kabla hajaitwa kumwabudu Mungu wa kweli walikuwa wanaabudu sanamu na miungu mingine. Lakini Joshua akasema, mimi na jamii yangu tutamtumikia Mungu wa kweli. Bwana asifiwe sana. When you dedicate the family to God, you are disconnecting the family from other gods that were served by your forefathers. Praise the name of the living God. It is dedication that gives God entry. The only way that God can come is when he is invited. Bwana apewe sifa. Mungu, God does not, and this is a spiritual law. Ni sheria ya kiroho. Hata mapepo yanafuata hiyo sheria. Spirits cannot force themselves into your lives, even into your family. That is why the spirits that are tormenting your family, they were invited. They have legalities or legal ground. Bwana apewe sifa. And that is why when we are making a prayer of dedication, we disconnect from all affiliations with anything that is contrary to the will of God. Unasema, Bwana, katika jamii hii tunatenganisha ama natenganisha jamii hii na kila kitu ambacho kimetuunganisha. Praise the name of the living God. Na madhabahu mengine. And you can disconnect your family from all affiliations with anything that is contrary to the will of God. Praise the name of the living God. At the same time, we break evil affiliations and previous generations. Praise the name of, from previous generations, from the paternal and the maternal side. Unazungumzia upande wa baba, unazungumzia upande wa baba, na unasema, Bwana, ninakata kitovu kule tumeunganishwa. Praise the name of the living God. Na mambo ambayo sio ya kiungu. Unafanya matangazo, unasema ya kwamba we break altars that were erected to other gods in previous generations. Tunavunja madhabahu yaliyoinuliwa katika hii jamii, katika vizazi vingine. Kumbuka Gideon was a mighty man of valor. Lakini kwa sababu ya madhabahu ya Baali, Mungu akamwambia hii madhabahu lazima uibomoe, lazima uinyamazishe, lazima niinuliwe mambo ya madhabahu ya kweli. Hii kufinyiliwa mumefinyiliwa, it is not your destiny. But because of the evil altars that have been raised in your family, inawafanya muwe bure. Bwana apewe sifa. Remember, in the New Testament, you are a priest, you are a king. Praise the name of the living God. Hallelujah. You can minister before God. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo katika hizo gathering ambazo mtakazokuwa, si unenee jamii yako. Na ombi la kwanza ambalo utakalonena ni dedication. Bwana, jamii hii tunaipatiana kwako. Praise the name of the living God. Tunajitenganisha na madhabahu yaliyoinuliwa na mababa zetu katika vizazi vingine. Praise the name of the living God. We break all the blood covenants. Praise the name of the living God. By the power that is in the blood of Jesus. Jina Bwana ipewe sifa. Hallelujah. Unavunja maagano ambayo yamefanywa. Unatangaza by the blood of Jesus, we break all the covenants made in our bloodline. Maagano yote yasiyo ya kiungu yaliyofanywa. Because mambo mengine unaweza kushangaa ukiyatangaza, you might be the first one in generations kutangaza mambo kama hayo. Wale wengine waliongea mambo tofauti ya kuunganisha jamii na madhabahu na miungu, walifanya maagano na mapepo. Na kwa hivyo lazima kuwe na kuhani katika jamii ambaye atanenea jamii, aiweke wakfu kwa Bwana, aangushe madhabahu mengine yote, avunje maagano mengine yote, and every affiliation that is contrary to the will of God. And you are the man, you are the woman, in the mighty name of Jesus. Receive the grace of God. In the mighty name of Jesus, I anoint your tongue. I release the grace. I commission you today. Yes, you are going to walk with an anointing, with the mantle of the Holy Ghost, to dedicate your family to God in the mighty name of Jesus. I release your covering. Jesus was born. He became a curse for us in the mighty name of Jesus. Hey, alifanyika laana, alichukua umasikini wetu, alichukua magonjwa yetu, na kwa hivyo maagano mengine yote tunaweza kuyavunja na tutangaze ya kwamba tuko na agano moja, agano la amani, agano la uzima na mwana wa Mungu. Maagano mengine yote tunayakataa. Hata kama ni walevi, wasemeshe, utawafungulisha. Kwa sababu hata wakienda kwa mganga, mganga hajali kama ni mlevi. Wakija kuinua madhabahu mengine, shetani hajui kama ni walevi, bora tu amekiri na kinywa chao. Praise the name of the living God. We have the power, we have the authority in the name of Jesus. Praise the name of the living God. To stand against all generational curses and declare our families are blessed in the mighty name of Jesus. Praise the name of the living God. Your family should not walk under the power of generational curses. When you are there, you are a priest unto God. You can lead them into a prayer of repentance. Ufalme wa giza haujali wewe kama unajua kile unaelewa ama kile hauelewi. Wanataka tu ufungue mlango katika ujinga wako. The Bible says my people perish because of lack of knowledge. Wengi waliingia katika maagano kama hawajui, watoe hata kama hawaelewi. Hey, praise the name of the living God. A prayer of dedication for the family is important. Wakati jamii inasema vile tumekusanyika hapa siku ya leo, tunajitoa, tunajipatiana kwa Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hallelujah. Dedication gives God entry. Wakati watu wanajitoa kwa Mungu, Wanapatiana jamii, chochote Mungu anapatiwa. Hiyo ndio ilifanya Belshaza alienda kunywa mvinyo na vyombo ambavyo vilikuwa vimewekwa wakfu kwa Mungu wa mbinguni. Wakati alikuwa anakunywa mvinyo, aliona kidole kimeandika Mene, Mene, Tekeli, Peres. Praise the name of the living God. Hallelujah. Dedication is powerful. I told you a testimony of a girl. Vile watoto wanaingizwa katika mambo ya kishetani, ni shule sekondari. Huyu mtoto mmoja alikuwa ameingizwa, akataka kuingiza mwingine rafiki yake. Akaenda akapatiana jina lake. Sasa wale wakadiridari mpaka akauliza, kwa nini hamtakangi kupokea rafiki yangu? Akaambiwa, enda uliza rafiki yako kile ambacho alifanyiwa. Wakati huyu msichana mwingine ambaye alikuwa ndani alifuatilia, akakuja kugundua kumbe huyu msichana there is a covenant of dedication. Na kwa hivyo wanajaribu kupenya, kucrack maisha yake, wanashindwa. Hata wakati wa Musa, kila mlango ambao ulikuwa umewekwa damu katika miimo ya mlango wake, malaika wa kuharibu hakuingia mahali pale. Pengine nyumba zingine sio kila mtu alikuwa anaamini, wengine walikuwa walevi na walikuwa kwa hiyo nyumba, lakini kwa sababu kulikuwa na damu. Hey, you can speak the blood and cover your sisters, your brothers, your parents, your cousins, and declare that the covering of God is upon them by the blood of Jesus. Praise the name of the living God. A prayer of dedication. The second prayer that you can lead your family to pray is a prayer of unity. Psalms 133, we quote it because this is also a family. But the Bible says in Psalms 133 from verse 1 to 3, how good and pleasant it is when brothers live together in unity. It is like the precious oil poured on the head, running down to the beard, running down to Aaron's beard, down upon the collar of his robes. It is as if the dew of Hermon were falling on Mount Zion. For there the Lord bestows his blessing, even life forevermore. It is clear in the word of God, where there is unity, God commands a blessing. The principle is such simple that if there is unity, God will command a blessing. There is lack of unity in many families. And that is something we can all of us testify of divisions. And that is why we lack the blessing. Kwa sababu Mungu anasema mahali watu watakuwa na umoja nitaamuru baraka. Kwa hivyo jamii nyingi hazijui ya kwamba the divisions ambazo ziko, it is a weapon of the enemy to hinder the blessings of God. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo unaweza kuombea jamii yako na kuongoza maombi ya kusema ya kwamba there will be unity in this family. Because in many families you find that people are plotting and pitting. Watu wanapangiana na wanaweka wale wengine kwa mashimo kama Joseph. Kwani Joseph alitupwa na nani? Alitupwa na ndugu zake kwa shimo. So hii mambo haijaanza saa hizi. Kwani Abel aliuawa na nani? Aliuawa na ndugu yake. So kuna uwezekano jamii kupangiana mabaya na kutakiana mabaya kwa sababu ya maroho ya chuki na maroho ya wivu, na haya yote yanazuilia the blessing of God to flow in the family. You can pray for a prayer of unity in your family as a believer. This is how you can pray. You can pray that I come against every deep-rooted bitterness. Because sometimes in families there is a lot of deep-rooted bitterness. Watu wako na uchungu. Huh? You pray for the ability to release grudges. Watu wako na grudges. Alininyang'anya, alinifanyia. Hizo magrudge zingine unaweza kuta ziko na 30 years. Zingine ni magrudge ziko na 50 years. You pray against hatred. Hatred. You know, some hatred has been passed on even from previous generations.
Hata watoto wengine saa hizi ambao tumewazaa hawajui kwa nini hatutembeleangi watu fulani na tunasema ni wetu. Hawajui kwa nini hatuongei na watu fulani na wanaitwa majina kama yetu. Kwa sababu there is hatred ambayo imekuwa passed on from generations na tunaendelea naye. Wacha nikwambie, as an ambassador of our Lord Jesus Christ, those are the things that you are supposed to deal with them in your family. Those grudges, that deep-rooted bitterness and hatred, you need to address it. Na usikubali watu waweke mask. Sema tuko na shida, lakini pia maneno yako yawe yamejawa neema, because you may not be the oldest, you may not be the richest, you may not be the firstborn, but the grace of God can give you the wisdom. You can speak words that are full of grace. Praise the name of the living God. Because one of the other causes of division in families is pride and arrogance. When people are proud, kwa sababu sisi tumesoma, hatuwahitaji. Sisi tuko na pesa, hatuwahitaji. The Bible says Mungu anaamuru baraka sio kwa sababu ya masomo yenu. Mutasoma na kuna mambo hamutaweza. Mutakuwa na utajiri lakini kuna mambo itawalemea. Because if you see something that God is commanding, kuna mambo ni Mungu tu anaweza kuyaamuru, sio bidii. Bwana apewe sifa. Yatahitaji mkono wa Jehova ili kuwe na kibali fulani na neema fulani katika jamii. Praise the name of the living God. Hallelujah. Blessed are the peacemakers, because they shall be called sons of the Most High. Hey, you are a peacemaker because you are a son, you are a daughter of the Most High God. Receive the grace to bring peace in your family. In the name of Jesus, I commission you as an ambassador of the kingdom of God that you may bring peace. Blessed are the peacemakers. Unaenda kutafuta watu wenu waliotoka nyumbani kwa sababu ya shida, kwa sababu ya vita. Unasema hata huyu ni wetu. Praise the name of the living God. Kwa nini anaenda kukomboa mashamba huko, akilimia watu wengine na kufulia watu wengine nguo? Hata huyu ni wetu. Biblia inasema ya kwamba yule asiyesaidia watu wa damu yake ni mbaya kuliko kafiri. Praise the name of the living God. Wapendwa, ni vizuri kujali damu yenu, kwa sababu the Bible says God puts the lonely in families. The reason Mungu alikubali tuwe in families, kuna kitu alikuwa anataka to achieve. And one of them is to love one another, to cover one another. Not everyone will be blessed in the family. But Mungu anaweza inua watu wawili, watatu, na anajua hawa wawili watatu watasustain wale wengine. Praise the name of the living God. So if God has blessed you in the family, don't be selfish. Mtoto mwingine akikosa karo, Bwana apewe sifa. Haleluya. Wacha kusema huyo ni wa mama mdogo. Kwanza walikuja hapa kutuharibia maisha. Kama your father married a second wife and you cannot reverse it, accept it with love. Praise the name of the living God. Hallelujah. To heal divisions. Kama mama yako wakati aliolewa na watoto wawili, alafu nyinyi mkazaliwa watatu, don't encourage divisions. We have seen in the Bible, Jephthah alifukuzwa nyumbani kwao. Akasemekana huyu ni mtoto wa kuolewa na mama, wewe kwanza ulizaliwa katika ukahaba, toka hapa. Akafukuzwa. Let us not encourage those divisions. Praise the name of the living God. If your father married a second wife, please ikubali kwa neema, kwa sababu hauwezi kuibadilisha. The third prayer that you can pray for the family as I finish is pray for the vision Of the family. The Bible says in Proverbs 29:18, where there is no vision, people perish. The biggest threat for any family is lack of vision. Lazima tuombee maono. Tuko na maono gani kama jamii? Bwana apewe sifa. It's even good to give people opportunities if there is that good atmosphere. People to share their dream for the coming year. And then you pray together. Mi nataka kujenga. Ha? Mi nataka kuoa. Ha? Pray for good leadership in the family. Because you cannot achieve the vision of the family without good leadership. Leadership begins in the family. Even the Bible says, if you want to desire to be a bishop, then you must lead your family well. Lazima kwanza uongoze jamii yako. Kwa hivyo uongozi unaanzia katika jamii. Ni vizuri kuombea jamii iwe na viongozi wazuri. Baba ambaye anajua kuongoza, watu ambao wanajua kuongoza maisha yao. Hata kama ni vijana wako na kazi, wawe na leadership ya career zao, ya business zao, ya kwamba within a span of time, sio kulewa tu, sio kuwa na maisha ya anasa, lakini kwa uongozi mzuri watafanya mambo yatakayoonekana. Praise the name of the living God. So when you come together as a family, na Mungu amewaleta na mko katika umoja, you can pray for the vision of the family. You can come against every spirit of stagnation and release progression. Ukatae ya kwamba we are not going to be stagnant in this family. There will be progress in the coming year. Tutaona mambo mapya. Sometimes it's a pity. Now there is a sign of demonic activity and demonic oppression. Unakuta jamii ile nyumba wamekaa kwa hiyo nyumba 50 years. Mpaka nyumba yenyewe imetoboka mabati, ikawekelewa ingine juu na ikawekelewa ingine juu, iko na mabati ya tatu. Imepatiwa support. Inashikiliwa hivi because inasema on your marks. Ninogire, nimechoka. Babu yenu alikuwa anakaa hapa. Baba yenu alikuwa anakaa hapa. Nyinyi mmekuwa wazee. Nyumba inasema on your marks. Praise the name of the living God. Na nyinyi mnaiambia lazima usimame, ngojea hiyo generation nyingine. Hatuna uwezo wa kujenga. Lazima muombe maono ya jamii. Kufanyike mambo mapya. Kuwe na maendeleo katika jamii. Praise the name of the living God. And let me tell you, Mungu angependa kuwabariki kama jamii. Mnapokuja, mnapofanya dedication, mnamwambia Father, this family belongs to you. Wewe unafikiria Mungu akiambiwa hii jamii ni yake, hatataka kuibariki? Tena akiona wameomba unity, wametubu hatred. Praise the name of the living God. Wametubu bitterness, wameondoa animosity. Unafikiria Mungu atakuwa tayari kuwabariki? Then you dedicate your vision. Nataka niwaambie kwamba you are going to see miracle signs and wonders in that family. Praise the name of the living God. Hallelujah. And you cannot receive until you ask. Kuna mambo Mungu angependa when you come together. The Bible says, whatever two or three shall agree here on earth, it shall be done for them by my Father in heaven. Those prayers of agreement, they bring honor to God. Kwa sababu Mungu anajua next time when you meet, mtaangalia ile mambo mlimwambia. Naye Mungu atakuwa tayari kutenda. Ndio mkikuja kukusanyika tena, you will be able to glorify his name because of what he has done. Praise the name of the living God. Hallelujah. Where there is no vision, people perish. Receive the grace this season in the mighty name of Jesus to do an act of faith in your family, to bless somebody, to call an auntie and just tell them, I appreciate you, my auntie, in the mighty name of Jesus. I appreciate you, my uncle. I know my father is not alive, but you are there as a father in this family. I have made a call to appreciate you. Some of them, they don't need your money. They just need kind word. They just need to feel appreciated. Praise the name of the living God. Wewe ni wa kuleta furaha katika jamii. Wewe ni wa kupanguza machozi Wale wanaolia. Wewe ni wakupatia wengine mabega, wapate mabega ya kulilia katika jina la Yesu Kristo. And if you are faithful with the little that God has given you, God can bless you with much. Kuna mambo unaweza kufanya mtu apone hata akienda kaburini, mpaka zile laana zote alikuwa amewacha zinakosa nguvu. Praise the name of the living God. Receive the wisdom of God. Receive the grace of God. Rise up on your feet as we pray. In the mighty name of Jesus, I commission you to be a prophet in your family, to be an evangelist, to be a priest in your family, to be a peacemaker in your family. Inua mikono yako mwambie Bwana, give me the wisdom, give me the grace, give me the courage, anoint me for my family. In the mighty name of Jesus, I can do something even in this festive season. I can be a blessing even in this festive season. In the mighty name of Jesus, I can overthrow altars. I can cancel covenants in the mighty name of Jesus. Hey, Shatara Baganda, Reka Baganda Bashataba, Reka Baganda.